Sisi mahusiano hatuna.
Yaani mahusiano ya kimapenzi?
Hapana, tuna si bado wadogo.
Hapo sasa ndo unazidi kutuchanganya.
Lazima niwachanganye kwa sababu
Ngoja kwanza. Huyo ni wewe. Vevo, kwa upande wako Hapana wewe.
Si bado wadogo. Kweli.
Sio kweli.
Si bado wadogo.
Au Vevo unayo? Niambie tu kweli.
Mimi sina.
Kuna moja interview yako miezi mingapi tu iliyopita ulikuwa nayo.
Sasa si huko, Penzi limevuja tena.
Ameachana, penzi limevuja.
Na ukasema sasa hiyo ndo inawachanganya watu kuona kama kuna namna gani.
Amna, unajua nini? Watu inatakiwa wasikuelewe maisha yako, unajua eh? Watu wanasema hivi, watu inatakiwa wachanganyikiwe. Yaani sasa hivi hapa mimi siwezi kuwa na plani za kujenga nyumba afu na post. Kesho naenda kuchimba msingi. Ah, hiyo inakuwa i make sense. Watu inatakiwa waone nyumba imesimama.
Kwa hiyo in short mahusiano mnayo ila yako private.
Hatuna mahusiano, hatuna.
Yaani si bado wadogo. Hapo tu ndo unashindwa kuelewa.
Si bado wadogo.
Wewe unatuanaje?
Mi naona kabisa una mahusiano yako na mahusiano yake, kila mtu na mtu wake.